Giza ndani ule mpira kule, kama ilivyokuwa ada, unaweza ukasema mapema kweli kweli. Ruvu Shooting, vijana wa Charles Boniface Mkwasa wakimnyanyua. Alikuwa anakwenda Mohamed Isa Mwite Banka, akaucheza ule mpira, mlinda mlango alikwenda akajieka rehani kunusuru mauzauza yale. Fuluzulu Maganga anakutana na ule mpira baada ya mlinda mlango kuucheza, naye akawa hana ajizi, anaujaza mpira kunako kimia, akiwatanguliza vijana wa Ruvu Shooting kuandika bao la mapema kweli kweli. Pungi imekuwa tamu mno, Ruvu Shooting wakitangulia bao la Fuluzulu Maganga. Ingiza ndani ule mpira, anakuja haya, nafasi, anajichanganya mlinda mlango, ingiza mpira ndani kule, wanatangulia. Franki Kobela anawambia mzaha mzaha mara zote hutumbuka kuwa usaha. Ulikuwa ni mpira ambao unamshinda mlinda mlango Patrick Muntari Evans, anampa nafasi ya kujinasib na kutamba Masau Bwire, anawambia niliwambia, niliwambia, si mnaona? Ilikuwa jambo la muda tu. Patrick Muntari Evans haamini kile ambacho kinatokea. Ndiyo nyakati ambazo usiamini unachokiona, lakini ukawa unasadiki kile ambacho unakisikia. Baada ya filimbi ya mwamuzi kuwaita katikati, anaamini kabisa kwamba aliyafanya makosa na anaigharimu timu yake. Bao la pili, vijana wa Ruvu Shooting wakiandika bao la pili, lakini ameuacha mpira nyuma, watu wanauiba hapa. Maganga Fuluzulu anautambaliza mpira ule kwa Naftal. 1 2 3, anakwenda anasukumwa ndani ya kisanduku hapa, mwamuzi anasemaje? Naam, ameweka maguu 12 ya mtu mzima, kwa maana ya madhambi yamefanywa, na ni dhahiri shahiri Pongalema anachokitafuta amekipata. Pata kadi ya njano, alikuwa anaondoka na ni dhahiri shahiri alikwenda kutumia nguvu kweli kweli kumuondoa katika eneo lile. Nani alikuwa na faida na huo mpira? Utamuona Naftal aliyeingia punde alikuwa na faida ya kucheza huo mpira. Ni Patrick Muntari Evans ama Fuluzulu Maganga kuandika bao la pili. Maganga 1 2 3, Maganga anaujaza kunako kimia, ana salute Fuluzulu Maganga akimtesa mlinda mlango, amempeleka marikiti. Andika bao la tatu kwa Ruvu Shooting. Historia inaendelea kuandikwa katika uwanja wa Mabatini hapa Mlandizi. Banchi la ufundi linainuka kwa furaha kubwa kweli kweli. Fuluzulu Maganga kwa kujiamini mno